Watazamaji, waumini wa dini ya Kiislamu wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan hii leo. Viongozi wa ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa wametaka amani kudumishwa katika mwezi huu mtukufu. Viongozi hao wamesema Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wanapaswa wazungumze na waelewane ili maandamano yasitishwe, kwani yanaharibu uchumi zaidi wa nchi hii.
Funga Ramadhani si kufunga tumbo watu wasile, bali ni kufunga viungo vyote. Sasa kutakapokuwa na maandamano itaharibu, itatutoa katika misingi ya lengo ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani, ikiwa kutakuwa labda katikati kutakuwa Mungu ameleta maelewano, basi baada ya Ramadhani kama hakuna maelewano wanaweza kuendelea na maandamano yao, kwa sababu katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Lakini kwa sababu ya heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni mwezi katika Qurani inavyosema, mumelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa kabla yenu. Ni kumaanisha hata wasiokuwa Waislamu wa Kristo ni jukumu lao pia wafunge. Wako katika 40 wanafunga saa hii. Hii ndio ujumbe wetu, na tunamwomba Mheshimiwa Rais, maandamano haya hayana bure, lazima kuna kilio. Kilio hichi akisikize. Ikiwa ni uchumi umepanda, asiwasikize wasiasa wake kwamba oh, hakuna chochote, oh, hakuna chochote. Kiko penye moshi kuna moto. Sasa ajaribu kadiri atakavyoweza kupunguza gharama ya uchumi. Gharama iko juu, na gharama iko juu, tumbo likiwa lina njaa ndio shida yote hii inakuja. Tumbo ukishalitatua tumbo, basi kila kitu kinakuwa sawa sawa. Wito wetu wa kuzungumza kama viongozi wengine walivyolitoa pendekezo hili, lakini tukilapolitoa pendekezo hili lisieleweke kuna handshake, ili wazungumze kwa maslaha ya Wakenya. Tutautumia katika maombi kuleta maadili mema katika Wakenya, na tutawaombea viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, na tutaliombea taifa letu liwe na amani, kwa sababu dua ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakuwa karibu sana na sisi.
Na ni jukumu ya viongozi wetu waje pamoja ili wajue kwamba ni mbinu gani ama ni jambo gani watafanya mpaka wahakikisha kwamba uchumi wa Kenya umekuwa mzuri kama siku za mwanzo. Kwa hivyo ningemwomba mzee wetu Mzee Raila na kiongozi wetu ambaye kwamba ni rais wetu William Ruto wakubaliane, waje pamoja, wazungumze ili waboreshe maisha ya Wakenya. Lakini kama huyu atashikilia msimamo wake kwamba lazima nifanye maandamano na huyu anasema wacha wafanye yao, sisi tunaendelea na kazi zetu, wanaodidimia na kuangamia ni wananchi wa Kenya, na vilivyomo ndani ya Kenya pia vinazidi kufanya nini? Kuangamia. Kwa hivyo ombi letu kama maimamu na viongozi wa dini ya Kiislamu, tunawaombeni viongozi wa pande zote mbili, upinzani walioko katika serikali waje pamoja wazungumze ili wapate kusuluhisha matatizo ambayo kwamba yanakumba.